Ruto is the last person kudanganya watu ya Mlima Kenya. Wale wanafikiria ati wanaweza kuja hapa wapitie mlango ya nyuma, ati wadanganye watu ya mlima vile Ruto walitudanganya. Sahau. Mtu anataka kuja hii mlima upitie mlango ya mbele. Hakuna mtu atapitia kwa dirisha kama Ruto. Alitudanganya na Biblia. It is not possible.
The former deputy president and now the leader of the DCP party is alleging that President William Samoei Ruto, through his cronies, is trailing his every move because of the power that is wielded in the mountain region. Rigathi Gachagua is saying that the mountain currently has 6 million votes and there's a possibility of it reaching to 8 million votes. He says he is sure that all these votes will be cast in one basket and not even one will go astray. These votes have already decided, according to Gachagua, whom it is sending home, whom it is chasing away, but it hasn't decided whom it will vote for. Listen to Rigathi Gachagua.
Ruto na watu yake wanamulika mimi sana kwa sababu ya hii mlima Kenya. Najua hii mlima iko na kura milioni 6 na vile ninaona itaenda milioni 8, na hii kura imeamua, haijaamua itachagua nani, lakini imeamua na nani itafukuza, si ndio? Sasa Ruto is cornered from the mountain, from Lower Eastern, from Western, Nairobi, Coast, he is cornered. Amejipata pahali Moi alijipata 1992.
Well, Gachagua says that President Ruto is cornered from the mountain to the Lower Eastern, to Nairobi, to the Western region, and to the coastal region, and that he has no option, and whatever is happening to him is what happened to Daniel Toroitich arap Moi, the late former president, back in 1992.
Amejipata pahali Moi alijipata 1992. Moi had been cornered in 1992. Lakini akakuwa mjanja sana. Na sisi hatukuwa tumeerevuka. Akakuja hapa mlimani. Hii kura ya mlima ilikuwa imemkataa yote vile imekataa William Ruto leo. Akapanga njama, akajua ndio nipite, lazima nigawanye hii mlima. Lazima nifanye kila kitu nigawanye hii mlima. Akafanya yake na wazee na nani na intelligence. Matiba akasimama. Akapata watu yote ya Murang'a, Kiambu, Nairobi na Nakuru. Kibaki akasimama akapata kura ya Nyeri, Kirinyaga, Laikipia, Meru and Embu. Jaramogi akasimama akapata ya Nyanza. Matiba akapata 1.4 million. Kibaki akapata 1 million. Jaramogi akapata 900,000. Ukijumlisha yote 3.3 million. Moi akapata 1.9, akawashinda wote. That is what happened. Hatukuerevuka. We repeated the same mistake in 1997. Sasa kutoka hapo ndio wazee waliketi na watu ya kanisa wakasema hapana, sisi ni wajinga. We are the majority, lakini tunagawanya. So 202 tukasema hakuna kugawanya. Watu wote wakakuja pamoja. Ndio Kibaki akapata 3.6 million against ya Uhuru ya 1.8. What is happening today? William Ruto na watu yake wanasema the only way they can have a chance ya kujaribu ni kugawanya hii kura ya Mlima Kenya.
Isipogawanyika hata hakuna haja ya kusimama, kwa sababu hii milioni 7 ikiwekwa ya Ukambani milioni 3, ya Western milioni 4, ya Coast milioni 2, si ameenda nyumbani? So ile kazi yako naye ni vile atagawanya hii mlima, na ile mtu nazuia yeye kugawanya hii mlima ni kamuti hapa Munyoro kanaitwa Riggy G. Sasa hii mtu lazima awelekezwe makobora na fitina ati ni mkabila.
Rigathi Gachagua is also certain that Ruto's regime has planted moles in the united opposition. Whom do you think these moles are? Because he says they are going to be used to disorganize or to scatter the 6 million votes that are in the mountain to aid William Samoei Ruto win presidency the year 2027. He says he knows the plot and the mountain people are no longer stupid or foolish as Ruto and his cronies may think. Right now, they are clever, not even coming with crocodile tears and holding the Bible visiting churches will make them bend. They are much clever than ever before.
People who pretend to be the united opposition by the Kasongo people trying to divide this community, but they don't know this community. They are lost. They don't understand us. Just like the way Ruto does not understand this community, they also don't understand this community. This election that is coming, I want to assure you, Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, take it from me, speaking from the mountain. Hii kura ya mlima itaenda kikapu moja. One. Kama kuna mtu atataka kusimamisha hapa Murang'a, atapata kura 15,000. Si ndio? Akisimamisha mtu hapo Kirinyaga apate 8,000. Akisimamisha mwingine, ile watu yote Ruto watasimamisha, tukijumisha hao tutawapatia 50,000. Alafu 7 million tupeleke kwa kikapu moja. That is the issue. That is why they are fighting me, because I am firm and I've talked to my people. Na hii watu wananisikiza. The people of this mountain are very intelligent people. Unajua Ruto vile alitudanganya na Biblia, akaona sisi ni wajinga, anafikiria sisi ni wajinga. Tumeerevuka. And let me say, Ruto is the last person kudanganya watu ya Mlima Kenya. Wale wanafikiria ati wanaweza kuja hapa wapitie mlango ya nyuma, ati wadanganye watu ya mlima vile Ruto alitudanganya. Sahau. Mtu anataka kuja hii mlima upitie mlango ya mbele. Hakuna mtu atapitia kwa dirisha kama Ruto. Alitudanganya na Biblia. It is not possible.
Now, there is a scenario of the organized minority and the disorganized majority that I once told you, and Rigathi Gachagua is repeating the same scenario. This is whereby, technically, let's say we have 10 million votes. Out of 10 million votes, we have someone who is disliked by the populace, and we have 3 million out of the 10 million persons who are actually supporting him. Then we have 7 million votes, but this majority are disorganized. Let's say we have like 4 different candidates who are pursuing the same vision, same values, but each and every one wants to pursue it individually. So one person gets a 2 million, another one gets a 2.5, making it already 4.5. Then we have another one getting 1 million, making it 5.5. Then another one getting 1.5, totaling to 7. So we have disorganized majority. At the end of the day, they lose to the person with 3 million votes. Do you know why? Because they didn't organize themselves. And that is one tactic that Rigathi Gachagua says William Ruto is going to use in 2027. Whom do you think he's referring to? Because just Recently, we've seen Mike Mbuvi Sonko registering his party, and it seems like he wants to vie for presidency. I'm not sure. Moses Kuria is on the game. What do you think? Give me your take in the comment section below. Let me know what your thought is. And if you love content of this nature, kindly subscribe and press the notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.